Sasa moja kwa moja nakwenda kwenye mashindano yetu haya. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hai, ambapo vijana wetu wa Tanzania wamebuni mashindano ya Nane Nane Cup. Mungu asante sana, nimekuwa hai, mambo mazuri yanafanyika. Mambo mazuri aliyofanya kina James Lugangira yatakuwa baki kwangu kama historia katika jiji letu la Arusha. Nataka haya mashindano kwa baadaye yawe mashindano tishio katika nchi yetu ya Tanzania kupitia vijana hao na kamati ya Nane Nane Cup mwaka 2018. Pili, napenda sana kuwashukuru waandishi wa habari sana sana. Amesema sana mtu ukienda kusoma michezo kuna somo inaitwa sports journalism. Bila waandishi wa habari hakuna michezo duniani, hakuna FIFA, mtu asikudanganye. Kombe la dunia linaonyeshwa kupitia vyombo vya habari. Hakuna kombe la dunia linalochezwa bila vyombo vya habari. Sasa kama level ya FIFA inashuka kwetu kwenye Nane Nane Cup. Hapa tumeambiwa tuna Sky, hii ni Arusha hii. Sasa hii Sky TV ni Arusha hii. Na kuna TV nyingine tu ABC. Tungependa kwanza hao Sky mechi ya ufunguzi watarusha live. Hizo gharama italipa jiji hii Sky. Hilo limeisha Hamza. Milani ambiwe leo barua tupige kuchukua. Ili mashindano angalau kidogo yapae. La tatu, napenda sana kuwashukuru viongozi wa chama cha soka leo wako.
Ninyi mmetupa sisi dira ya kuhakikisha kwamba mpira unachezwa Arusha kwa siku 366 za mwaka, na hili kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha tunawakaribisha kwamba mashindano haya yaje moja kwa moja mpaka yafikie mkoani. Tunaye zaidi ya wilaya 6 katika mkoa wa Arusha. Kwa maana hiyo, baada ya kumaliza hapa, tunaomba mwakani muyatanue zaidi yao kwenye mkoa, ikiwezekana tuingize wilaya zote zilizokuwa ndani ya mkoa. Lakini vile vile amezungumza mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Arusha kwamba watayasimamia. Ninaomba mashindano haya yasimamiwe kwa mujibu wa kanuni na sheria za mpira wa miguu. Waamuzi uwanjani wahakikishe kwamba wanatenda haki, sababu mara kwa mara waandishi wa habari ninyi mmekuwa ni mashahidi, kuna makosa madogo madogo ambayo yanajitokeza kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini naamini kupitia chama cha mpira wa miguu wilaya ya Arusha mjini kitakaa na chama cha waamuzi, kitakaa na wadau wote kuhakikisha mashindano haya malengo yaliyokadiriwa kufanyika yanafikiwa, kwa maana bila waamuzi kusimama vizuri hatuwezi tukapata bingwa wa ukweli. Vile vile sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na serikali ya wilaya ya Arusha mjini na serikali ya kimkoa moja kwa moja, tunaahidi tutatoa ushirikiano wa hali na mali pale ambapo utakapohitajika kuhakikisha swala la mpira wa Arusha linapanda mbele. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tunafungua ukurasa mpya katika soka letu la jiji la Arusha na mkoa wa Arusha. Ombi langu, tunazo programu nyingi sisi kama mkoa, tunaomba na hizo programu kwa kushirikiana na waandaji wa Nane Nane Cup tushikamane pamoja, ikiwezekana 2018 19 tuna timu ligi kuu. Ninyi ndio mnaweza kutuwezesha sisi, sababu nyie mkitutangaza vizuri, hata wafadhili waliokuwa huku nyuma yetu wanaotufuata wataungana na sisi kuhakikisha kwamba tunaweza tukapeleka mpira mbele katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini ninyi mkitutangaza vibaya, tutaweza kufeli. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika muktabari kuhakikisha mambo yanaenda mbele. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari tushirikiane pamoja na chama cha mpira wa miguu mkoa na waandaaji wa Nane Nane Cup kupitia waratibu wao John Mwala ambaye ni katibu mkuu, mratibu mkuu wa mashindano na mwenyekiti, na vile vile hapa afisa michezo wa jiji kuhakikisha tunasonga mbele. Mimi ni hayo na nitatoa ushirikiano mkuu wa hali na mali na maelekezo yote yale yanayohusiana na swala la mpira wa miguu naomba yafuatwe. Wale ambao wadau ambao hawatakiwi kuhusika na mashindano, tunaomba wafuate kanuni za TFF kwa ajili ya kuhakikisha mashindano yanakuwa salama. Asanteni.
Kuhusu masuala ya mpira na swala la mashindano ya namna hii, ni mashindano ambayo muhimu sana kwenye jamii na ambayo yanawaleta watu wengi wa kaliba tofauti pamoja. Umuhimu wake ni kwamba yanakuwa hayana matumaini makubwa sana ya kuwa bingwa, lakini lengo kubwa linakuwa ni Kuhakikisha watu wanashiriki kwenye michezo. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwa timu shiriki, kushinda ni jambo zuri, lakini shinda kwa haki, usitafute ushindi kwa kutumia njia ambayo sio sahihi, kwa sababu itaondoa dhamira nzima ya mashindano haya. Hatafutwi bingwa, isipokuwa ni kutoa nafasi kwa watu wengi zaidi waweze kushiriki kwenye mpira, na ndiyo lengo kuu la mashindano haya. Na watakaopatikana kuwa na vipaji vizuri wataendelezwa, na ni jambo ambalo linaweza likafanywa na taasisi yoyote kwa kufanya hivyo. Lakini kwa maana ya mkoa, ningependa kuona mashindano haya kama alivyosema mwenyekiti wa chama cha wilaya yanaingia kwenye kalenda, alafu yanaweza yakawa ndiyo mashindano ya kwanza kabisa ya kuanza msimu kama ambavyo yanavyofanyika sasa hivi, ili unapoisha shindano unakuwa na muda mwingi wa kujipanga, kujitathmini, whether utaongeza wadhamini au utatafuta partners wengine na timu shiriki zitakuja pamoja. Na jambo kama hili likifanyika, ni si kawaida yetu sana sisi kufanya post analysis. Ni vizuri kwa yalifanyika mwaka jana kwa waandaaji, naamini kwamba wameweza kufanya analysis nzuri ya mwaka jana, yaliyotokea mwaka jana ambayo ilikuwa ni hurdles isiweze kujirudia mwaka huu, ili watu au timu shiriki zione tofauti ya yale yalikuwa mwaka jana na ya mwaka huu, kuwa na tofauti, usiwe yasirudie yaliyotokea mwaka jana. Hiyo itakuwa ni faraja kwa timu shiriki, na utajikuta mwakani badala ya kuwa na timu 16 utakuwa na timu 30, ambapo unaweza ukaanza na hatua ndogo ndogo huko mpaka ukafika kwenye fainali ukabaki katika 16 vile vile, lakini kuwa na timu zaidi ya 40 ambazo zinaweza kushiriki, kwa sababu zitavutika kutokana na hali halisi ya namna gani unavyoandaa mashindano yako. Mashindano mengi yakiandaliwa kwa utaratibu mzuri yanawavuta watu, na yakiandaliwa kwa utaratibu ambao sio mzuri yanaondoa watu kwenye mashindano. Na jambo ambalo ningewaomba timu shiriki zote zitimize yale ambayo yanatakiwa kuzingatiwa, hasa katika masuala ya wachezaji. Ninaamini kabisa kwa mashindano haya ya usajili na lazima wachezaji wasajiliwe. Haitokuwa jambo jema mchezaji amecheza timu A katika hatua ya awali, alafu tukifika fainali tunamuona kwenye timu nyingine, kwa sababu ile timu ilitolewa hatua za mwanzoni, na unabadilisha na jina na kila kitu. Ni vitu ambavyo mimi naona vita ni nguni kwenye mpira, na mpira ni mchezo ambao ni very clean football. Ndio maana hata FIFA wanajitahidi kuhakikisha kwamba kuondoa ile sintofahamu, ni goli sio goli, ili angalau watu wasimame wathibitishe kwamba mpira umeingia. Sasa sisi hatuna referee, video referee assistance hapa, lakini tunaamini kabisa kwamba marefari wa mashindano haya watachezesha kwa hali ambayo ni ya utulivu bila kuwa na mashinikizo yoyote. Kumbukeni walioko nyuma yetu huku, hao wanajiassociate na sehemu ile ambayo ina amani. Kukiwa na vurugu, wanaondoka wote mara moja, kwa sababu wao hawapendi kwenye vurugu. Hakuna biashara kwa na vurugu. Sasa wamekuja huku kwa sababu wanaona kuna amani, na naamini mwaka jana hawakuwa hawa wote, walikuwa wachache. Kuna watu wameongezeka mwaka huu kwa sababu ya yale yaliyotokana mwaka jana. Kwa lengo ni kwamba mwakani waongezeke wengi zaidi, ili dhamira ya kwenda mkoa mzima iweze kutimia. Na tukicheza kwa amani wataongezeka, tukicheza kwa vurugu hawataongezeka. Na media, mna kitu mnachokipenda, hampendi kitu kiende. Habari nyinyi mnasema habari nzuri sio habari, habari ambayo ina utata kidogo ndiyo habari. Sasa kwa interest ya haya mashindano, mambo mengine sio lazima yawe ya kutangaza. Mambo mengine mnaweza mkauliza waratibu, what has been there, kwa nini limetokea? On the back bench wanaweza wakaelezeni nini kilitokea, kwa sababu bado tunahitaji wadhamini, tunahitaji public tusaidie. Ni vizuri media mkaliona hilo, kwa sababu wakati mwingine mnaandika au mnazungumza kama vile nyie sio sehemu ya matukio. I'm sorry to say like that, kwa sababu I'm very straight most of the time, na ningependa media mlichukue hilo.
Sababu wakati mwingine mna report as if kwamba nyie sio watu wa Arusha. We are all together, we are all building the same house. Tunahitajika sisi wote na tunahitajiana. Kwa hiyo ni vizuri pale unapoona kasoro waulizeni waandaaji wa mashindano, what is going on. Na waandaaji wa mashindano kuweni wapesi sana kutoa maelezo pale inapoonekana jambo halijaenda sawa. Msijifiche, msishindwe kupokea simu za watu, kwa sababu watu wanahitaji nyie ili waweze kufikisha ujumbe. Hayo ni ya kwangu na niwatakieni mashindano mema, na kwa sababu niko Arusha, I'll be part of you.
Kuna vitu kadhaa nitaviongeza katika speech yangu ambayo nilitoa mwanzoni. Kuna kitu kimoja amenikumbusha mjumbe aliyeongea hapa aliyopita. Kuna kitu ambacho tumekifanya kwa marefarii. Watakuwa na earphones, ni system ile ya communication ya referees ambayo kila kuanzia alikuwa katikati linesman pamoja na kamisa mchezo. Kwa hiyo watakuwa na means ya communication ambayo bila kuanza refa kuanza kukimbia kwa linesman na kumuuliza kitu, wao kwa wao ndani kwa ndani watakuwa wanawasiliana. Hizo mashine zimeshawasili na tunategemea kufungua nazo. Swala lingine tunakuja kwenye swala la zawadi, ile ambayo inabidi tuliweke wazi kabisa katika mashindano haya. Zawadi zitakuwa kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atachukua kikombe. Zawadi ya pili itakuwa ni shilingi milioni 1. Zawadi ya tatu itakuwa ni medals ambazo zitakuwa 30, seti moja ya jezi na mpira mmoja. Huyo ni mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atachukua kikombe, shilingi 500,000, medal za silver 30, jezi seti moja na mpira mmoja. Mshindi wa tatu atachukua shilingi 250,000 na mpira mmoja. Katika kuboresha mashindano yetu tunaangalia vitu vingine tena tunapokuwa ndani na nje ya uwanja kwa wachezaji wetu. Mchezaji mwenye nidhamu atachukua kiasi cha shilingi 100,000. Mchezaji bora atachukua, na tunaisesha kidogo, timu yenye nidhamu itachukua shilingi 100,000. Mchezaji bora atachukua shilingi 100,000. Katika kila mechi kutakuwa na man of the match, na mchezaji atakuwa man of the match atapokea shilingi 10,000. Hizo ndizo zawadi zetu ambazo tumezipanga kwa mwaka 2018. Kwa hiyo basi